We maximize your potential.
Sasa bwana, kama nilivyokuambia, nipo mtaani kwa ajili ya kukusakia comment, nijue watu wamelipokea vipi ili jambo la Nyagoman kusema kwamba nilikuwa sijaoa, leo ndo nimeoa bwana. Niko na mwingine atajitambulisha mwenyewe kwa majina, alafu atatupea comment yake. Vipi bidada?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Majina?
Anifa.
Anifa.
Yeah.
Anifa bwana we, nafikiri wewe umepitia mitandao na umeona kila alichokisema Nyagoman aka Mbuzi la Kibembe kufuatana na swala lake la kuoa.
Yeah, nimeona.
Wewe kama mwanamke umelipokea vipi hili jambo?
Nimelipokea kawaida.
Umelipokea kawaida?
Yeah.
Kwamba alivyoongea vile nilikuwa bado sijaoa, sasa ndo nimeoa. Wewe kwako umesikia kawaida?
Yeah, ni kawaida kwa sababu wanaume wote wameumbiwa kutamani. Kwa hiyo ni tamaa tu ndio namhangaisha yule Nyago.
Tamaa tu inamhangaisha.
Yeah.
Tuseme Anifa, wewe ingekuwa labda upo miongoni mwa wale wake wa Nyago ambao wapo nyumbani sasa hivi, ambao walisikia na wenyewe hizo habari kwenye media kama ulivyosikia, waliona kwenye zile clip kama ulivyoona, ungejisikiaje au labda ungechukua maamuzi gani?
Ingekuwa ni mimi ningechukulia kawaida kwanza. Yeah, kwa sababu mwanamke yoyote inabidi ajiamini jinsi alivyo.
Okay.
Yeah. Kwanza Dogo Zuu ni mtu ambaye naweza nikasema amewazidi tu kipaji wale wanawake wengine wa Nyago, lakini hajawazidi kitu chochote.
Hajawazidi chochote.
Yeah.
Kama vipi? Nyashi, uzuri, nini, hela.
Yeah, uzuri, yeah. Yani, hapana, kwa hela anawazidi.
Kwa hela anawazidi.
Yeah, kwa sababu ni kwanza ni wanawake ambao wanajiheshimu.
Okay.
Yeah. Na pia wanajua majukumu ya mke nyumbani. Lakini yeye Dogo Zuu hajui hayo yote. Yeye anajua tu kufanya nani kolabo, vitu kama hivyo, usanii nini, anatoka hapa ipo Dar es Salaam, vitu kama hivyo.
Okay. Anifa, ikitokea umeolewa utatamani mume wako awe ni mtu wa design gani?
Kuhusu kuwa design, naweza nikasema nataka mtu wangu mimi awe bisho fulani.
Bisho fulani.
Yeah. Sitaki mwanaume ambaye anapoa poa.
Okay. Unaweza kumpa nafasi Nyago ya kukuoa?
Nyago anioe mimi? Hapana, Hapana, siwezi.
Si bisho yule lakini.
Kwanza anakutaniwa na mke. Yeah. Pia ni mwanaume ambaye ana tamaa sana.
Mwanaume ambaye ana tamaa.
Yeah, sasa mimi na mwanaume wa tamaa vitu vitu tofauti.
Sawa, twende tukimalizia kwa hili. Nyago kaka yako, Dogo Zuu ni kama sister yako kwa maana ni mwanamke mwenzako. Naomba washauri kupitia media yetu.
Ya, kitu ambacho naweza nikawashauri. Na kwanza nataka nimkosoe Nyago kwa kauli yake.
Okay.
Ameongea kauli mbaya sana ya kusema kwamba alikuwa hajaoa. Sasa hivi ndio amepata sasa mke.
Alikuwa hajaoa.
Amna, amefanya vibaya sana kuongea hiyo kauli. Angekuwa ni kaka yangu mimi. Haki ya Mungu ningemweka chini na ningemwambia akosoe hiyo kauli yake.
Atengue kauli.
Yeah.
Ha. Na vipi Dogo Zuu? Maana hiyo kauli imeongelewa, Dogo Zuu alikuwa pale.
Yeah.
Na najua wale waliokuwa naambiwa ni wanawake wenzake. Alafu akachekelea. Hilo pia umelipokea vipi?
Pia Dogo Zuu naye pia amekosea.
Amekosea.
Kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa wale wanawake. Hata tukisema turudishe muda nyuma, kipindi ambacho Nyago anakutana na yule mke wake mkubwa yule ndo wa kwanza.
Yeah.
Yeah. Ndo tuseme ndo angekuwa yeye ndo Dogo Zuu. Alafu sasa huyu ambaye anakuja ndo wa kwanza.
au yule mkubwa. Yeah.
Yaani Dogo Zuu naye pia angechukulia vibaya ndani ya moyo wake.
Angesikia vibaya, okay.
Kwa hiyo asifurahie. Ndio hapo wahenga walisema kwamba fimbo ambayo inamchapia mwenzako usiweke chini ya kitanda.
Sifiche chini ya kitanda, maana naye inakuja.
Ya, siku moja itatoka itakufanyaje? Itakuchapa.
Bwana, wanaamini sana wahenga.
Ah,
Katika maisha kuwaga kuna pitia changamoto nyingi sana.
Yeah.
Na cha kwanza naweza nikampatia Nyago hongera sababu unajua kwamba aishakifanya ni kitu ambacho yeye amekirizia.
kwa Yeah.
Na kutokana na lile swala, mimi kwa upande wangu ni vizuri na sio vizuri.
Na sio vizuri.
So nitaomba unielewe kwa sababu gani? Unajua mtu umeshaishi na wake kwanza, so mke umeshakuwa ni mtu ambao alikuwa na familia ndefu sana.
Wake.
Na sio labda alikuwa ni mmoja, ashapitiliza watu wengi sana.
Watu, kabisa.
Kwa hiyo ana kitu ambacho alikiona labda kwa Dogo Zuu, labda hata wale wake zake walikuwa hawana.
Hawana.
Kwa hiyo ikabidi hatua akaiongelea kwamba ndo nimeoa sasa.
Ndo ameoa.
Yaani hapo ndo ameoa sasa. Lakini ile hali ni kitu ambacho kitagusa wale wanawake wote waliowapitia vibaya. Hawatakwenda kumuelewa.
Hawatakwenda kumuelewa.
Ijapokuwa kwamba ni kazi ya, kwa sababu yule Dogo Zuu tunaweza tukasema kwamba ni mke, lakini ni mke amemtarget kwenye biashara fulani.
Mke ambaye
Kama tukija tukichukulia mfano wa Diamond na nani na Zuchu.
Na Zuchu.
Ina maana yupo anamappreciate sana Zuchu kutokana na nini? Na kazi ambazo anazitaka sana Kibiashara ya.
target kibiashara.
Kwa hiyo na mwenyewe ndo anapokwenda kuliona ile swali eti, nikimchukua huyu, si mwanzo alianzana na Shani Bebe Star.
Yeah.
Alipita naye na alivuma sana kwenye kiri ile. Lakini baada ya hapo walipomkaribisha Dogo Zuu, Mabadiliko yalianza mara oh, mke mke mke, vile vitu vilikuwa kama kiki, lakini aliona kwamba hapana, hizi sio kiki, nichukue sasa niweke ndani.
Yalianza kuonekana. Rasmi.
Na alivyoweka ndani, ni kweli mwanaume amewekwa kwa sababu ya kuoa. Ndoa nyingi za hapa kwetu kempu za wasanii hazidumu kutokana nayo mambo.
Okay.
Kwa hiyo labda kivile yule ambaye amemtoa ndo angefanyaje, angekwenda kuzeeshana naye, lakini wadogo zetu tunasema kwamba pale tu ni kazi.
Kazi.
Yeah, pale ni kazi. Kwa hiyo ikifika muda kazi ikikata na mapenzi atakuwa ameisha, lazima wataachana.
Kwamba wataachana.
Hamna kitu.
Yaani kazi ikiisha wameachana.
Kazi ikiisha lazima mapenzi na yenyewe atakuwa amekata.
Bwana, hayo ni maoni ya Drive.
Yeah.
Wewe una maoni gani kwa hili ambalo linalotokea ndoa Nyagomani na Dogo Zuu? Nyagomani Dogo Zuu, wewe una maoni gani? Na mpaka Nyagomani amefikia, amevuka mipaka niseme hivyo, kuongea kwamba nilikuwa sijaoa wakati ana wake ndani, sasa hivi ndo nimeoa.
Ila amevuka mpaka, yani amevuka mipaka. Nilikuwa sijaoa, sasa hivi sasa ndo nimeoa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa nao pale walikuwa sio wake, au tuseme kwamba labda ni watu walikwenda tu akazalisha, lakini alikuwa yupo nao ndani.
Na alikiri hivi Nyagomani, nikizalisha mtoto wa mtu tayari ni mke wangu, tayari ni mke wangu,
Akimzalisha mtoto wa mtu tayari ni mke wake. Kwa hiyo yeyote anayekwenda kuzaa naye pembeni huko anamuita kwamba ni mke wake.
mke wake. Alafu cha ajabu anasema kwamba yeye mwenyewe tena anasema nilikuwa sijaoa ndo nimeoa.
Hapana, ile kauli ni mbaya zaidi, na kama maoni yangu tu mimi naweza nikaomba kwamba atengue ile kauli, akumbuke kwamba pale kuna watoto.
Okay.
Yeah. Akitumia ile kauli ya kusema kwamba nilikuwa sijaoa hapa, sasa ndo nimeoa. Je, Mungu si Asmani, sawa? Kwa hiyo hajajua kipi ambacho Mungu amewapangilia kwa wale wake zake ambao ameachana nao au watoto wake.
Amekiandaa kesho.
Anaweza kakaa na Dogo Zuu asije akazaa. Sasa utaishije na mwanamke ambaye hazai?
Hapo sasa hakuna, huwezi kuishi naye.
Kwa hiyo akija akijirudi kwa nyuma anaenda kuta kule kauli ameshaitamka tayari kwamba nilikuwa sija, sasa hapo umekuja kupata kitu gani tena kwako?
Okay.
Kwa hiyo anaweza akakwamisha. Kwa hiyo naweza nikaomba kwamba maoni yangu mimi atengue ile kauli.
Okay.
Angalie jinsi gani ya kutengeneza na wale wake zake, itakuwa vizuri sana.
Sawa, hayo ni maoni ya Kaka Drive, lakini pia ushauri kwako Nyagomani ambao unatufuatilia kupitia mic na kamera za Michael Bella Media.
Yeah.
Amekwambia kwamba tengua kauli yasije akakugharimu.
All right.
Kumbuka hivi, mimi naongezea hapo bwana, mdomo ulipoza kichwa, mdomo ulipoza kichwa.
Ulize kwanza kwa uzuri gani eti alikuwa hajaoa? Yeye huyo binti ana uzuri gani kwanza?
Sasa hapo kwenye uzuri hapo ndo sasa tutaenda kwenye sekta nyingine. Wewe kama mwanamke, swala la kuambiwa wanawake wenzako kwamba wale sio wake, yule sasa ndo mke, umelipokeaje hili?
Mi kwangu sijaridhia kabisa. Na pia amefanya vibaya.
Amefanya vibaya.
Ukiangalia kwamba walianza na mambo ya sanaa tu, eti oh sijui ni mwana sanaa wake sijui nini. Saa hivi eti ameshakuwa mke wai. Tulieleweje hili jambo?
Alafu sio tu mke, mke ambaye anakuja kupindua meza kibabe. Tuseme kwamba wale wanawake ambao walikuwa wamewaoa, ungekuwa wewe ni miongoni, ungejisikiaje au ungechukua maamuzi gani?
Mimi hapo tungepinzana tu.
Mngepinzana
Kivyangu tungepinzana.
kweli?
Yeah. Kwa sababu haiwezekani uje tu from nowhere huko unatoka kama umetokea chooni, kama umetokea wapi, eti oh sijui nilikuwa sijaoa. Why?
Alikuwa hajaoa.
Mimi sijakubaliana nalo.
Hujakubaliana nalo.
Yeah,
Sawa, ukipata nafasi ya kumshauri Nyagomani kama kaka yako, unaweza kumwambia nini?
mimi naweza nikamwambia kwanza yule binti hajatulia na aachane naye.
Aachane naye.
Yeah, mimi sijamuona hata mwanamke pale.
Yule hakuna mwanamke kweli?
Hamna. Ya, kuna wanawake wengi tu wamemvumilia kwenye shida, kwenye raha. Sasa inawezekanaje from nowhere tu muda wa sasa hivi aje kusema kwamba oh ndo nimeoa? Laiti ingekuwa mimi ni kakaangu, hata jela ningemfikisha.
Hata jela.
Hata jela.
Basi huu jamaa atakuwa amekuzingua sana, umekasirika sana baada ya kuona yule.
Mimi nimekasirika sana, yamenigusa sana tu.
Yamekugusa. Pole sana, pole.
Laiti ingekuwa kakaangu kabisa, mimi ningeenda polisi, piga fimbo, arudiane na wake zake wengine huko.
Hey, polisi apigwe fimbo afu arudiane na wake zake. Sawa, tuseme
Apende asipende anarudiana nao.
apende asipende. Ungekuwa wewe ndo dada sasa.
Mimi ndo dada yake.
Basi wewe sio dada, lakini unaweza ukampa ushauri. Naomba umpe angalau hata ushauri kidogo.
Au ushauri wangu tu niseme kwamba kauli ambazo anazozitoa mtandaoni ni kauli mbaya sana. Na achane nazo. Yeye sio mwanaume wa kwanza na hatakuwa wa mwisho. Kwa sababu kuna wanawake, kuna wanaume wengi wamefuata wanawake wazuri sana kumzidi tu, na yule sio mwanamke nikimtizama kivyangu mimi ndo naweza nikamshauri aachane na hizo kauli mbaya mbaya kwenye
Yeah. Sio mwana.
Angalia brother, kwanza tuseme, unajua mtu kabla ya kutoa kauli, kwanza fikiria kile unachokiongea kwa watu kitapokelewaje, alafu angalia watu ambao ulionao wanakuzunguka.
jamii.
Kuna jamii kubwa ambayo namtizama sasa hivi Nyagomani, ni msanii ambao kidogo ameshatangaza jina lake, alafu kile ambacho anakifanya yeye Watu wengi wanamtizama
Yeah. Wanamtazama kama kioo.
Kama kioo cha jamii. Mfano Nyagomani kweli ameoa, ameamua kuoa. Lakini kabla ya kuoa, kuoa sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini sasa kile kitu alichokifanya kutoa kauli. Siku zote brother anakuambia acha unyayo, upepo utakuja utafutika, lakini usiache kauli. Kauli huwa haifutiki kwenye akili za watu.
Kabisa.
Unaweza ukaacha hiyo kauli, wewe ukachukulia ni vitu vya kawaida, lakini kwa mtu kikamkaa. Alafu alichokifanya Nyago ni kwamba ni kama kutudhalilisha si wanaume.
Kudhalilisha wanaume.
Kudhalilisha wanaume kwa sababu wanaume tunaonekana vitu vya ajabu, vituko mtaani kutokana na kauli yake. Unaweza ukasema eti nilikuwa sijaoa wakati unafahamika sijui wanawake sijui watatu, wawili Alafu unakuja kutoa kauli kama hiyo, kisa mara ya kwanza hivyo hivyo atoa kauli sijui kipindi anamuoa Shani.
Wanawake wawili zaidi.
Tena atoa kauli kama kawaida yake. Tena leo kaja kumuoa Dogo Zuu katoa kauli kama hizo hizo. Alafu anashinda kuelewa kama Shani naye alikuwa mzuri kama Dogo Zuu hivyo hivyo. Kwa hiyo vitu vingine mtu kabla ya kufanya fikiria kitu anachokifanya na kitu anachokiongea kwa jamii watakipokeaje.
Okay. Kwa hiyo wewe lile swala kabisa unalichukulia kwamba Nyago anazalilisha wanaume.
Yeah.
Hivi ni ushauri gani unaweza kumpa Nyago?
Mimi kitu ambacho naweza kumwambia Nyago, hiyo kwanza hali ya aache, kwa sababu vizuri haviishi. Yeah. Leo Dogo Zuu amekuwa mzuri, kesho ataona mwingine mzuri zaidi yake. Kesho kutakuwepo mwingine mzuri zaidi ya huyo Dogo Zuu. Hata Shani alimuona mzuri hivyo hivyo, aliongea kauli zake za ajabu kama vile kudharau hao ambao yupo nao ndani. Lakini tena leo Shani naye amekuwa mbaya. Mbona ni vitu ambavyo haviingiliki akilini. Kwa hiyo hali ajaribu kubadilika.
Abadilike.
Kila siku anakuwa mtu wa kuongelewa vibaya, mtu wa kusema sema na watu vibaya. Aache utoto, akue, ashakuwa kioo cha jamii.
Aache utoto akue.
Aache utoto.
Bwana, huo ni ushauri kwako Nyagomani. Mpaka hapo niseme bado niko na wewe mtaani. Hili swala lazima tujue, tulidadavue na watu tunaoishi nao. Je, ni sahihi kusema maneno yale kwa wake zako kwa sababu umepata jiko mpya? Na huyu bwana anasema nani tena vile Chid Brown, ambaye umesikia ushauri kutoka kwake. Nitaomba tu uzingatie kile ambacho kina faida kwako, kumbatia ambacho kina faida, achilia. Mimi mpaka hapo bwana nazunguka tu mtaani hapa. Hapa tupo kwa Chance Choma Nyama. Hatuli nyama kwa sababu hatuna hela, lakini bado tuko hapa tunasikilizia maoni ya wadau. Mpaka hapo bwana niseme mi bado naendelea na safari, namwacha tu Chidi Brown, lakini naenda kuwapata wengine kwa mbele, tutasikiliza maoni yao.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba kuhusiana na Nyago alivyoongea ni kwamba kwa gisi nilivyofikiria mimi kama gisi Nyago alivyolenga. Cha kwanza ni kuangalia kwamba sasa ameongea ile kauli ya kwamba alikuwa hajaoa.
Alikuwa hajaoa, sasa ndo ameoa.
Sasa hivi ndo ameoa. Pale naweza nikaangalia kwamba alimaanisha kulingana na wale ambao ni wake zake wa zamani, Wale ni wake wa Ale.
wake zake wale. Ale.
Ale.
Huyo Ale ni nani sasa?
Sina Ale ni yeye mwenyewe, lakini Dogo Zuu anamaanisha Dogo Zuu ni mke wake wa Nyagomani, yani ni mke wa sanaa.
Mke wa sanaa.
Yani Nyagomani.
Ndoa ambayo inatambulika kifamilia ila ni ndoa ya kisanaa sanaa.
Ndio tuseme hivyo kwa sababu yeye huyu anamtambulisha kwamba ni mke wa Nyagomani.
Nyagomani.
Ndo ameoa. Lakini wale wengine ni wake wa Ale.
Wake wa nyumbani.
Wake wa nyumbani yani. Yani huyu ndo mke wake wa Nyagomani, ndo gisa amemaanisha.
Sawa,
kulingana na kufikiria kwangu.
Sawa, we kama mwanaume ile kauli unaweza kuitoa kwa wake zako ambao uko nao nyumbani?
Ya, kwa upande mwingine mimi naweza nikasema kwamba mimi kibinafsi siwezi nikaongea vile kwa sababu sio kauli nzuri.
Sio kauli nzuri.
Hata familia, hata ukweni kwake wakisikia hiyo kauli sio kauli nzuri sana. Kwa sababu gani? Inawezekanaje aongee kauli ya kwamba eti wale alikuwa hajaoa, sasa hivi ndo ameoa. Sasa inakuwa sio vizuri kauli kama hiyo kuiongea kwa sababu haipendezi hata machoni pa watu.
Okay, unamshauri nini Nyagomani?
Namshauri aendelee na kazi, pia asiwe naongea maneno kama na hayo kwa sababu sio maneno mazuri.
Okay.
Aendelee kujilinda na kupambania sana yake, lakini maneno kama na hayo kidogo hayapendezi kulingana na ubora wake zaidi.
Bana, mimi
Bella Media, we maximize your potential.